Nia na dhumuni, tulikuwa na semina na semina yetu ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kina mama. Wakina mama wa Chama cha Wananchi CUF, kuwajengea ujasiri kwamba na wao wanaweza kushindania nafasi mbalimbali za uongozi ili wasiwe nyuma, kwa sababu tunajua mama ndio kiongozi mkubwa.
Ndio.
Na maeneo mengi nadhani hata nyinyi mtakuwa mashahidi ambayo wakina mama wanaongoza yako vizuri sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa wakina mama ni viongozi wazuri sana, lakini wanashindwa, wanakosa ujasiri. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuwajengea ujasiri wakina mama wakajitokeza kwa wingi, wakagombea, tutaleta mabadiliko fulani katika nchi yetu.
Na kikubwa zaidi mmeona ni sehemu gani labda haswa mnahisi hii sehemu ndio wanapokwama hawa watu?
Wakina mama wengi sehemu wanazokwama ni yani unajua katika makuzi yetu kuna ile mfumo dume bado wanayo kichwani kwamba nafasi hii anastahili mwanaume, nafasi hii anastahili mwanamke. Lakini leo tumeondoa hiyo dhana kwamba hata mwanamke ana haki sawa na mwanaume. Sehemu ambayo anaweza kugombea mwanaume na mwanamke anaweza, bila kutumia rushwa ya ngono, bila kutumia pesa, yani rushwa ya pesa, kwa kutumia tu utendaji wake kazi mzuri na ni kiasi gani anaishi na ile jamii na uwezo alionao katika kile anachokigombea.
Okay. Tukitaja moja ya wapambanaji, wewe ni mpambanaji pia. Tulikuona mara kwanza uliingia kwenye mchakato kwanza swala zima la kuweza kuingia kwako kwenye swala la kisiasa, lakini ulikuja katika swala la uongozi, tulikuona katika bunge la Afrika Mashariki uliingia kwa ajili ya kupambana, lakini tumekuja katika viti maalum umepata nafasi pia tena umeingia. Lakini tukiangalia kwenye chama cha wananchi CUF, nafasi zile za juu, tukiangalia mwenyekiti, tukimwangalia katibu, wote ni wanawake. Lakini tukiangalia katika zile nafasi za juu, mwanamke ni mmoja tu, Magdalena Sakaya. Nataka nifahamu mipango yako sasa. Tunaelekea kwenye uchaguzi huu ambao unakuja, lakini baada ya hapo tunawezekana ikawa ndo nafasi ya mwisho kwa profesa, kwa sababu tunajua 2024 inawezekana kakaa pembeni. Je, mipango yako ikoje sasa? Tutegemee labda unawezekana katika nafasi zile kubwa, katibu mkuu, mwenyekiti, huenda labda ukaingia pia na wewe,
Kwa sababu mimi ni mwanasiasa na siasa iko ndani ya damu yangu, siwezi kusema lolote kwa sababu bado ni mapema, ila inshallah Mwenyezi Mungu akipenda,
kwamba inawezekana kwamba ukaweza kushika pia nafasi ya profesa.
inawezekana. Na ndio tunachokizungumza leo kwamba mwanamke naye anaweza kama anavyoweza mwanaume. Kwa hiki tunachokiongea leo ndio hicho unachokisema wewe, kwamba tunataka wanawake wajue kwamba na wao wana haki sawa. Profesa kuwa pale sio kwa sababu ya mfumo dume katika chama chetu, ila ni sisi wenyewe wanawake, dhana tuliyokuwa nayo kwamba mimi siwezi, yani iliyokuwepo kwa baadhi ya wanawake, lakini ndio hiyo tunajaribu kuiondoa ili wanawake nao waweze kusimama.
Okay.
Ndio
Tunaelekea kwenye chaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Unaiona wapi sasa CUF? Mmezunguka kwenye ziara, unaionaje sasa CUF? Wengi wanaiangalia CUF kama sehemu ambayo sasa hivi haiko vizuri pia sana. Wewe ni mbunge, ni kiongozi pia katika chama, unaiangaliaje CUF?
naiona mbali sana, kwa sababu tumezunguka kwenye mikoa mbalimbali, wilaya, tumekwenda mpaka kwenye kata, tumekwenda mpaka kwenye matawi, tumeona hali ya wanachama wetu ilivyo. Hali iko juu sana na wamejiandaa vizuri sana, na ninakuhakikishia ndugu mtangazaji kwamba tunakwenda kushinda kwa kishindo. Hali ni nzuri sana, hatuna shaka na hilo.
Okay, kwa watu ambao wanaamini hivyo sasa unawaambiaje?
Nawaambia tu wasubiri, kwa sababu unaambiwa tusiandikie mate wakati wino upo.
Okay.
Uchaguzi unakuja na CUF tutawaonyesha sisi ni wakina nani.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Napenda kuwaambia kwamba ndugu wa Tanzania, chama ambacho kitawafikisha katika kupigania haki zenu, chama kinacholia kuhusu haki sawa kwa wananchi wote, chama chenye malengo ya kuleta mapinduzi ya kweli katika hii nchi, chama chenye lengo la kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinatumika sawa kwa wananchi wote, ni chama cha Wananchi CUF. Hivyo watuunge mkono, watupe nafasi, tuwaonyeshe kwamba yale tunayozungumza tunaweza kuyafanya kwa vitendo.
Okay, na moja ya kilio kikubwa ambacho tumesikia pia kikizungumzwa pale, wanawake wengi wanalia, wanazungumza kwamba matatizo makubwa ili waweze kufikia malengo yao, kupata nafasi kubwa, kunaonekana kama zile masuala ya rushwa za kingono. Nyinyi viongozi mnapambana vipi kuhakikisha masuala kama haya yanaondoka na yasiwepo katika chama pia?
Mimi kwanza sina ushahidi na hilo kwa sababu mimi mwenyewe nimeshinda. Hivi leo ni mbunge wa viti maalum, lakini sijawahi kuombwa ngono.
Siko hapa kwa sababu nilitoa rushwa ya aina yoyote. Nilifanya kazi, kazi yangu ilionekana katika chama na nilionekana uwezo niliokuwa nao, nikapewa nafasi. Kwa hiyo nina imani rushwa ya ngono saa nyingine ni sisi wenyewe tunatengeneza yale mazingira. Ukitengeneza mazingira ya rushwa ya ngono utaishia kwenye ngono. Lakini kama ukitengeneza mazingira ya kwamba naweza na nina kila haki ya kusimamia kupata hii nafasi, unaweza bila kutumia rushwa ya ngono.
Okay, unawaambiaje sasa wanawake ambao wanatamani kuwa kama wewe Mheshimiwa Sonia, lakini bado wanaamini kwamba sitaweza kufikia labda pale?
Mimi nawashauri kwamba wasimamie ndoto zao. Siku zote wasimame na ndoto zao, wajiamini. Ukishindwa leo, ukianguka, nyanyuka, simama na endelea na mwendo mpaka uhakikishe ile ndoto yako unaifikia.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Naitwa Monalisa Joseph Ndala. Nimeifahamu Icon takribani mwaka mmoja na imekuwa ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye harakati zangu, na ilinisaidia sana wakati ninagombea udiwani uchaguzi mdogo huu uliopita wa mwezi wa 8 kata ya Kimara. Ingawa sikufikia hatua ya kupigiwa kura, lakini mwanzo mpaka mwisho nilikuwa pamoja na Icon. Naishukuru sana Icon na ninawakaribisha Watanzania wapenda maendeleo waje tumsapoti kijana mdogo Dani ambaye amejitoa kujiajiri kupitia online TV yake. Tuje tumsapoti kwa pamoja, tuongee naye, tumshauri, tumjaze maarifa mengi zaidi ili aweze kufika mbali zaidi anapopataka.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.